Anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, kama wewe ni mwana wa Mungu. Shetani anamwambia Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, jitupe. Imeandikwa. Umeona eh? Anakoti mstari wa Biblia, imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde. Alicheza na Yesu kibibilia, alicheza na Yesu kimaandiko. Na Mungu alivyoajabu, Yesu anaijua rafudhi ya Mungu, hakumsikiliza shetani. Vuta picha, Yesu angekuwa ajui rafudhi ya Mungu, ile shetani kumwambia imeandikwa, Yesu angekuwa na jibu direct, anatekeleza, kwa sababu si angeamini ni baba yake kasema, maana si amemwambia kimaandiko. Ndio maana ukishakuwa muombaji lazima ukue na ukomae kwenye ile eneo. Usifikiri kila mstari wa Biblia utakaoletewa ukiwa kwenye taamuli, ukiwa kwenye sala ya taamuli, umekaa kwenye ukimya, ukaletewa mstari, usifikiri kila mstari umetoka kwa Mungu. Ni mstari wa Mungu ndio, ila shetani anaweza akauleta akitaka kukupotosha nao. Nisikilize polepole. Neno linaua, neno linahuisha. Neno la Mungu lina pande mbili. Ukilitumia, ukilitafakari tofauti, linaweza likakuua. Ukilitafakari vizuri, linaweza likakuhuisha. Leo hii unaona kuna makanisa mengi yanayofunguliwa kila mara, ni matokeo ya utafsiri wa neno la Mungu. Huyu anaweza akasoma Biblia akaona kitu hiki si sawa na kitu hiki ni sawa, akabishana na wenzake, akaona hawaendani, anaenda kuanzisha kanisa lake. Naye pale kwenye kanisa lake mwingine anakuja anasoma kitu hiki anaona si sawa, na yule anaona ni sawa, anaenda kuanzisha kanisa lake. Kwani hujawahi kuona mnakuwa ni Wakristo watupu, lakini mnakaa mnabishana kitu ambacho nyie mnakiamini na wengine wakiamini, ila wote ni Wakristo na kimeandikwa kwenye Biblia. Huyu anakitafsiri hivi na yule anakitafsiri vile. Hilo ndio neno la Mungu lilivyo. Kwa uwe makini sana, usiwe mwepesi wa kupokea kila mstari na kutekeleza. Ukisema nimepewa kabisa hili jambo nifanye, ni Mungu ameniambia nifanye, wacha nitekeleze. Wakati mwingine yuamkini ni shetani ameuchukua huo mstari, amekuletea huo mstari ili akupotezee mwelekeo wako kama mwombaji. Wapendwa, neno la Mungu ni lile lile, ila Mungu analitumia na shetani analitumia. Ndio maana kama mwombaji, itambue rafudhi ya Mungu wako, ili mstari ukija ujue wazi kabisa huu mstari una rafudhi ya Mungu ndani yake.